Eyo, eyo, this your boy Ato Mambo Fresh Super Selling Designer. Kama kawaida, si unajua tu niko na watu wangu hapa hivi wa nguvu. Huyu mmoja alitupotelea kabisa, alafu manze tumekuwa na Bazu hapa hivi, amekuwa akitupatia uhondo kamili. How have you been? Si tumekuwa fine na si tunakuambia welcome to Sauti Mashinani.
Sauti Mashinani.
Ati Sauti?
Mashinani.
Mashinani.
Yeah, so tumekuwa na very interesting times tangu tuache ukaamua uende safari ya mbali. A lot has been happening. Gachagua alirudi. Mambo imekuwa mingi. Bazu, mazuri gani umeona?
Mambo ni bam bam.
Mambo ni bambam.
Hiki hakieleweki.
Hiki hakieleweki. Kwanza nchi yetu mi nashangaa inaenda wapi.
Kimezidi.
Like nimeona umecheki kuna senator, nominated senator alichujwa.
Yeah.
Like yo, in Kenya unaweza lala ukiwa tajiri, kesho ukiamka bas, kwa sababu we that was
Uamke ukiwa hoha hohe.
Hii serikali tulio nayo ni kama tajiri na watu wa mjengo.
very tricky.
Ukilala ukiamkia kesho kwenda kazi unaambiwa kazi leo hakuna.
Leo hakuna. Ndo sasa maseneta wetu wanaona hiyo shida. But what do you think is happening kwa the government, kwa the current regime? Me I believe huko ndani ni kama vitu haziko sawa.
Okay bro, first of all nasema thank you for welcoming back. It has been a while.
Yeah.
Manzei dunia when your freedom is very much okay.
Freedom is very okay.
Appreciate what you have before ikutoke.
Yeah.
I've been a lot, but hiyo is a story for another day. Back to you, sir. Hii Kenya unaweza amka at one time ukiwa very top, saa ingine uko chini.
Uko chini. Yeah.
Like that senator, we can all see vile mambo inamfanyikia. That's act of desperation, eh?
Yeah.
When you are not the government in power, kama ikutambui, si unaona sasa vile inaendelea. Hebu angalia sasa, kuna watu wengine kama akina Duale CS, una vitu zenye unatufanyia monkey business, Isha Mashalin, si unaona vile kunaendelea all over the place.
Yeah. Mimi ni ajabu. Bana.
Bazu, uone hizo vitu, ghost hospital nini.
Sikiliza hapa, wakati Kasongo alichukua utawala alituambia mambo ya health and facilities itakuwa sawa, itakuwa imenyooka. Lakini wapi? Ametoa NHIF, ameleta SHA.
Yeah.
Saa imekuwa na sakata chungu mzima. Ndio huyo mtu wake wa Duale ni kama hizi ni pesa za umma wanaokota wanaweka mifukoni, wanatudanganya SHA SHA SHA, lakini SHA hakuna mahali inafanya kazi.
True.
Inafanya kazi kidogo, wanarushia kama vile mtu anaweza rudishia mahindi kuku wakule.
Aha, ndio ishike vizuri.
Anarushiaga kuku mahindi.
Wakija wang'ate wawili watatu, watasema inafanya, lakini three quarter, three quarter hakuna mahali wanasaidika na SHA.
In real haifanyi. Wanaumia. Yeah, true.
Bazuki, tunaweza kuambia SHA is not that bad, eh?
Yes,
Shida ni hiyo system. Mimi ni kama ng'ombe ingine bado napigwa shindano bado iamke, unaona?
Niamke.
Of course kuna some few cases ambazo wanasaidia, kuna the genuine part of it, lakini ukiangalia historia yote ya hii Citizen, eh?
Yeah.
Una kama yule mnatai mambo ya Karura Forest.
Yeah.
Where is all this money going, eh? I want to give a case study. Ukienda Kenyatta kuna extra money that you are paying, eh? Kulipa katika hiyo kitu. Where is the money going? Services hazionekani.
Niingia kwa mfuko ya watu.
Hey, ni kwa mfuko wa watu.
hiyo ni direct kwa mifuko ya watu.
So Orezo pali huko.
Kwa mifuko ya wadau.
Najua at one time ulisema uta transform this country iwe kama Singapore.
Yeah.
Is this Singapore that tulikuwa tuambilia?
No, hii haiwezi kuwa Singapore hii.
Hii haileti shangwe amba unaonaje? Kama Duale umeshindwa na kazi, umejaribu vitu mingi, defense na kila kitu.
Yeah.
Hii mambo ya political alignment, eh? Kama kazi imekushinda imekushinda. It's better uweko kama uweko huko nyuma kwake umadvisingi.
Imekushinda, enda home.
Au what's your take?
Plus hata anaekwa nini? Kama imekushinda imekushinda. So hata wewe una advice.
Ikimshinda si aende nyumbani.
Yeah, so hata hakuna advice yenye naweza toa. Kama imekulemea, unasema thank you.
Ameshindwa na ministry hii, amehamishwa ameenda hii,
You hang the boots, man.
Si unaona Manasseh anasumbua Manasseh, kila kitu, SHA Shalin, to hell with that.
sasa aende wapi? Si aende nyumbani.
Imekuwa issue.
Sasa huyu Duale alikuwa impeachiwe, alipewa 48 hours awe ameresign ama aimpeachiwe yenyewe,
Yeah. Yeah.
Amesema yeye ni untouchable.
Yeah.
lakini yeye kuna ule godfather amemshikilia, si wamekula na yeye.
Aguziki nyuma yake, ehe. Labda kuna kitu hapo ieleweki bro, kuna kitu yenye eleweki hapo.
Ehe.
Kwa nini aseme hawezi toka?
Hawezi kubali.
Unaona? Ama pia yeye ni shareholder.
Sasa kile
Si sasa
Labda yeye ni shareholder.
hiyo ni shareholder.
Sasa shareholder.
Yeah.
Bazu, hebu angalia issue ingine ya Mandera vile tunaendelea.
Mandera ni kungori.
All over the place tushaambiwa kuna activities zinafanyika, si ni kweli?
Yeah, true.
Al-Shabaab and whatever. Mandera governor ana complain, eh?
Yeah.
Tukisema tunasema ni Wamunyoro. Angalia issue ile ya Yvonne, eh? Yvonne alikuwa na direct very much akakuwa personal, si ni kweli?
True.
Anataka answers from mouth ya Zakayo.
Yeah.
Si ni kweli? But tunaangalia kwa mtandao vile kunaendelea. Is that really good?
It's not good.
Abazu, what's your take?
Hiyo ni kama sinema tu. Vile mnaweza mkaakti.
Ni sinema.
Ati hii iwe real na haitawezekana.
Bazu, kuna kitu moja alisema. Bazu, acha nikwambie kitu moja.
Yeah.
Pali Jomo Kenyatta yuko, ule mzae pali yako.
Yeah.
There's a time Uganda ilikuwa inataka kutu invade, eh?
Yeah, true.
Aliwapatia masaa mangapi? Wajaribu tu. Ama wajaribu tu.
Kujaribu.
Lakini sasa hii wamekuja mpaka kwetu na wana
Na hakuna mtu anaongelea.
eh?
Na hata ibother anyone.
Defense, DCI, kila mtu wote ako wapi?
Ako hapo.
Sikiliza.
Waoni kama kuna kitu. Ama jua hizo story ya kura.
But before to end the next nini.
Sisi nikwambie kitu kimoja, sisi wa Kenya tumekuwa walafi na hizi cheo.
Yeah.
Wakati tumeenda mpaka huko boda ya Kenya na Somali, tunachukua hawa watu wanaingia huku, tunawapatia IDs.
IDs.
Tunapatia ID ati amekamilika kuwa Mkenya. Hajachunguzwa, hajafanywa nini.
Alitoa vetting, sijui kama unajua hivyo, story ya vetting iliisha.
Ilitolewa.
Story ya vetting iliisha.
Vetting iliisha.
Ni sawa, ilitoa. Sasa huyo mtu akiwa Mkenya halafu aweze kuingia hapa, nini hata kufanyia?
Umeshaenda South C of late?
Sijapita.
South C imekwisha.
Nimepita tu Mombasa Road.
South C imeisha. Na kutaka kujua vile hii rote ni yote pale iko hii yote. Enda Huduma Center Eastleigh. Huduma Center wapi?
Eastleigh.
Eastleigh uone mtu atajua Kiswahili.
Lakini ako na ID.
Lakini jua kona mkwanja.
Mukuchu.
Mukuchu. 2 hours anatoka nayo kitu hata kama ni renewable ama nini.
Kwa hivyo ni kumaanisha hapa Kenya tutaishi na Marshababu.
Nchi iliuzwa.
Angalia. Already wako. Sio walisema kitu moja? Walisema in Somali kichwa iko wapi? Eastleigh. Mkia ndio iko wapi?
True.
If that thing itaangaliwa, of course we are going to a very bad place.
And you know that utupende tusipende, hakuna mahali mbaya tushafika, kwa sababu mi sijui, nikizaliwa, which was some time back, eh?
Yes, hapa tu juzi tu. Sema ni hapa tu juzi.
Some time back, eh?
Aha.
Kenya ilikuwa najua ni ya kuna Wajaka, kuna Wakisii, kuna Wakao, kuna Wameru. But all of a sudden saa hii nimeanza kusikia people who are identified with other countries wanasema wao ni a part of communities in Kenya. Kama saa hii Wahindi ni wa Kenya. Wewe yani Muhindi saa hii ako na right kukushinda, bro. Sawa? Nini? Msudi ni Mkenya. Msomali in fact hao hadi wako na base, hadi wako na siasa hapa.
Itango the Kenyan Somali.
Sijui kama unanipata? Now I'm really wondering hizi vitu hizi na clans zingine za nchi zingine zinatokea wapi, in which wao hizi mimi sijaisikia ati oh, huyu ni Mkikuyu wa Somali, huyu ni Mjaka wa nini wa Somalia, sijai. But sahii kuna
Bro.
Kwani Kenya itakuwa kama Amerika? Vile watu walikuwa wanasombwa wale wako na nguvu, wanaenda huko, wanapelekwa huko Amerika kulimia miwa. Sasa wameenda wakazaana wakazaana wakazaana.
Wakaon.
Mpaka wamegawiwa continent.
Yeah.
Sasa unasema hivyo
Aha.
North America na South America.
hapa Kenya,
We bro,
Kwa
hapa Kenya.
ushaenda Eastleigh wewe?
weusi na weupe.
Sisi nimegrow hapo.
Ushaenda Eastleigh, enda Eastleigh, enda Eastleigh hizo manyumba zao zenye wamejenga. You see, wao sio kuna a lot of discrimination. Have you ever been discriminated kwenyu?
A lot, we know. Ah, si ndio bro.
Hizo hoteli bazu, huwezi enda uingie tu hivi ama useme unalala.
Hata kuna base za Wahindi wa huwezi ishi.
Hebu imagine
Wanakuambia you are not allowed here na ni Kenya, bro.
hapa Westland, Diamond Park Plaza hizo zote. Unange tu wewe una feel hata kabla hujaambiwa. Hoteli zingine ziko tu reserved. Of course we are not going the good way, bro. Hebu leta ile issue ya SAKAJA ulikuwa tuambia.
Aya, before tuende kwa issue ya SAKAJA, remember that hawa wasom saa hii Duale anakuanga like part of them, eh?
Aha.
So remember they're in power. Okay?
So unajua ndio nasema kitu moja, this all about political.
Mkubwa wa makarao saa hii ule mkubwa wa DCI I guess ni msomo.
Aha. Hajj.
Sijui kama unanipata?
Acha nikwambie kitu moja bro.
Like these people are in power and they are misusing that power kutufinyilia sisi.
Bro, the issue here is about the political alignment. We are all aware of that. But wacha 2027 ikuje. Sisi ndio tulikuweko tu. Tutakuwa tu hapo tu.
Sisi ndo tutakutoa tu.
Wacha, unajua hiyo tunangoja hiyo siku ikuje, bro. Sijui issue yangu SAKAJA, kwa nini unatoa Bazu? What do you think SAKAJA na serve the interest of the Kenyans? Hapa Nairobians.
No.
Sababu tulikuwa tumeona kama watu wamepata mwokozi, lakini bure.
Isipokuwa tawa na Kaka Bros na sijui Green Army.
Eh?
By the way, ameandika watu Green Army? Ama ni paparazzi tu ile yake?
Mi naona SAKAJA amekuwa mtu wa vipindi. Ana act too much than kazi yenye anafaa afanye.
Sikiliza nikwambie, unaona mpaka hii nini ya Gachagua. Hii mikutano yeye ndiye anakata.
Yeah.
Ako na gunsi wake. Yeye ndiye anapiga.
Ana own gunzi.
Gachagua akitoka airport wameblokiwa pale nini?
Ati nakumbuka walikuwa wamemwekea kimawe, walimwekea kimawe kwa bridge yuko juu.
Mombasa Road.
Ati ni Mungu tu. Jai wa mnyoro wewe ungeona jina. Kama hiyo mawe ingekupata.
Na sio saa hii ameanza. Sikiliza, sio saa hii ameanza. Ni kama wana interact na serikali. Anaambiwa wewe sababu wewe ndiye yeye ni
Si yeye ni serikali.
Lakini sio dawa yake imekuja.
serikali. Sababu wewe
Babu. Unaona?
Babu Owino
Though baba anataka kula sijui milioni so tatu ndio ya save huyu jamaa SAKAJA. Wewe utaimpichiwa tu, utaenda home tu.
asiimpichiwe.
But mimi tena naogopa ile juu SAKAJA akikuja kukuwa governor, akiwa senator he did a very good job, eh?
Yes, that of course.
Yes.
Hiyo tunamuinulia hands up, hands down, whatever, si ndio? Pia Babu anaweza kuwa sasa hivi la kwa MP ndo anawaka. Akishaingia kwa ile kiti ya governor, maybe ako na ideas zingine. Kwa sababu we saw Kidero was there, Sonko was there. After Sonko pakakuja mwingine mwenye alishikilia after Sonko
Kananu huyo.
akaenda. Like hakuna mtu mwenye ukam kwa ile seat hata akiwa ako sawa na anaona maendeleo, mambo inamwendea fiti.
The government has already failed. Hii yake ya SAKAJA. Apart from Kabros hakuna kitu kingine wanafanya.
Hakuna.
Unaona?
Hata kukinyesha saa hii drainage.
Makanjo tao umewaona?
Ha.
Zimeziba.
Makanjo tao unaona kazi yao ni kusumbua tu hawkers.
Ni kusumbua tu.
Hakuna kitu kingine wanafanya, unaona? Isipokuwa hii, okay, I hope hii Green Army ni ukweli atawapatia job. Unaona? Isikuwe tu ni sakata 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 zake za kona hapa na pale.
But hii Green Army wewe huoni imekuja a bit too late. Mbona angefanya hivyo a year ago?
Na kwanza yeye nikuulize, hii Green Army walifanya vetting na nani in the first place?
Hatujui.
Eh? Hii County Public Service Board.
Hakuna vetting. Haya, hakuna vetting wanafanywa.
Eh?
Ni wewe ukiwa na watu wako unakuja unaingiza.
How?
Ukiwa MCA unakuja na watu wako wanaingia.
Yeah, unakuja tu unaingiza.
Lakini hiyo hatusemi ni mbaya.
We believe Bazu, tuna believe na ni vizuri Bazu.
Inasaidia youth. Lakini inasaidia youth, lakini ni kwa muda, sababu anajaribu ku capture youth warudi upande wa serikali, lakini wamesaa kunya kule maji inatoka huko juu.
But mi Yeah.
Basi tuliambiwa tukule, lakini tukifika huko watafanya nini? Lakini you see the best governor mwenye tungekupata alikuwa Tim Wanyonyi. Huyo jamaa Bazu unajua alikuwa amekomaa. Sijui alienda wapi mzai. Likes of Babu Owino bado mimi.
Si amekuwa Westland.
Huyu jamaa alikuwa Westland lakini alikuwa go getter.
But mi hii issue na politics, mi ningeulizwa as per mi najua watu wengi watakuwa against that na wataichukulia ni kama positive ama anything. Mambo ya mayouth kwa nini? Kwa leadership hizo kubwa kubwa, like mayouth wanaweza patiwa till mali kama MP waranadi hapo MCA, women rep, MPs ikuwe mayouth. But hii kiti ya president na governors enyewe tupatie mtu mwenye ako karibu kudedi, mtu hana haja na pesa, kwa sababu manze pale ukieka youth, mtu mwenye sai kama SAKAJA bro, SAKAJA ako na dreams.
Na ma ministers hiyo hapana.
Ule boys hata hajafika 40.
Na ameinvest by the way, usiseme ameinvest deadly,
Sijui bro ameinvest ama that is not a rich man, he is a wealthy man.
but is a poor man in heart. Unasikiza?
Sasa hiyo ni wewe kwake haoni heart.
Ameimpact nani?
Sasa exactly now that's my point. That's why ungeka pale hivyo sahii mtu kama though hata Atwoli bado wako tu pale na tusaidi, lakini mtu angeingia pale, mtu amekomaa, mtu mwenye anaangalia anaona future ya wasee iko hivi na hivi, unachiki kama Obako vile alikuwa, tukapata msee kama huyo manzee, Kenya inaweza kuwa fine.
Na nikuulize kitu moja, we. Bazu, hebu niambie kwanza, unajua deputy ya SAKAJA? Mimi sijamsikia. Yuko? By the way, ako na deputy?
Hana jina. Ako naye.
Deputy yako lakini hajulikani.
What does he ever do? Ni mshahara tu, mkuju.
Sijui. Ni mshahara tu mukuchu.
Huyo hata hasikiki.
Kwanza huyo ndo the best deputy ever.
Ameingia pale, ameingia pale akaambiwa we tulia, we tulia, relax.
Akaambiwa relax, kulanga mshahara na uende road trip.
Hata hajulikani, hata kwao hajulikani, hata kijijini hajulikani.
Hajulikani. Hata sasa ukatembea hapa nje ukapatana na yeye.
Utamjua
Haumjui.
Ama madeputy wanafaa scrap watolewe tu.
wapi?
Ah, mi kwanza kiti ya women rep.
Wanafaa sikiliza, wanafaa wakitoka watoke na yeye. Si yeye ndiye amempoint.
Nilisikia baba akisema pia Kenya inafaa ireduciwe to ni how many counties?
Eh.
Very few counties, kwa sababu hizi county pia mingi zimeleta a lot of mediocrity kwa kazi na a lot of
Duplication mingi mingi mingi.
sasa unapata kwanza women rep husimamia nini?
So wamama
Na sisi wanaume tunasimamiwa na nani?
tupewe men rep.
Men, tupatiwe men rep basi.
Bazu, acha nikwambie now that tumesema hiyo kitu, Bazu, acha nikwambie kitu moja.
Men rep.
Kuna issue ingine kwa sababu mambo ya ma MPs, eh? Ma MP. Kumbe watakuja kwa sana tu finally.
Ah, si walikosana.
Mwishowe. Ilikuwa imetabiriwa, Bazu.
Sasa hii kama the king alikuwa Ichung'wah. Eh?
Sasa Ichung'wah nani huyu
Ndo
Hata
amekula watu 10.
alikuwa anatetea president
licha hivyo, licha hivyo.
Ah ah.
big time.
Licha hivyo, sikiliza.
Saa hii anamwambia atamwimpeach.
Sikiliza.
Eh.
President mwenyewe ndio aliwaonyesha kuwapea hongo ndio waangushe mtu fulani.
Eh.
Na wakakula
Yeah. Na wakakula.
Na wakakula.
na wanakula
Na wanaendelea kukula.
na ni corrupt wote from huko juu.
Ehe.
Na already washamwambia pia utakuimpeach.
Hakuna bro, samaki imeoza kutoka wapi?
Ah, hii samaki ilioza kutoka juu kwa kichwa.
Sasa wao anakuja anasema mimi ni corrupt sababu nao wamekula ndio wamsefu mtu. Na yeye ndiye amewaonyesha.
Baadhi umeona juzi huyu Bazu, umeona juzi huyu gavana wa wapi, ni Bomet ama ni wapi, Kericho huko Kizungu nga
Na yeye ndiye kioo ya jamii. Kericho.
Bro, usiwache hivyo.
eh.
Si ma MCA sitaki kuongea, si kwa mahali, mimi sijaenda mahali, mimi nimekuwa hii Nairobi. Ma MCA wa hii side ya Waluya Waluya. Bro, huyo mtu hata kukusalimia na Kiswahili it's hard.
Angalia Bazu, mimi hata kitu inanishangaza sana na turudi hapa kwetu Kiambu. Eh, uone kimeumana, hata sisi tumefika kwenda kuchukua do State House.
Ati si imagine watu wa Kiambu
Hata last time ndio wale kunywa soda. Mimi sikuwa, bro. Wewe ulienda kunywa soda
Mi sikuenda.
mnatushangaza.
na thao mbili mbili.
Eh?
Mi sikuenda.
Uliona Wameru walikataa hizo pesa.
Aha.
Walikampa hapo nje, waliambiwa 10K. Kumbe wanapewa elfu ngapi?
Mbili mbili.
Ai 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 ai.
Wanasema wapewe kama counterpart wa wapi? Wa Kiambu.
Eh.
10,000.
Aha.
Heri siku ya watu wa muziki walipewa chwani 50K kichele.
Yeah.
50K. Lakini unajua wao ni wachache.
Lakini sasa Bazu, nikuulize, Kiambu ikijitenga,
Aha. Aha.
where are we going? Hata wacha mambo ya Mount Kenya East ama whatever. Kiambu imejitenga, Bazu.
Mlima imeanza katika katika.
Eh?
Sasa sikuguzwa.
Ah, sisi wenyewe tunajua Bazu, lakini we know them, eh? Angalia kama huyu MP wa, is it Thika?
Kaiburi.
Ah, si kwa Ibore ni Wajuja. Alice.
Ah, hata yeye alikuwa.
Sasa Bazu suna wote, Bazu.
Eh.
Huyo angalia huyu mwingine tango wa Kororia, sijui nani nani, hao wanajijua wako 11, eh?
Kororia. Aha.
Kitu kama hiyo. Why are you taking us? Wanatupeleka wapi?
Watu wa Kiambu mnadanganywa.
Tunapelekwa wapi na matanki?
Ati mtoke Mount Kenya muende wapi?
Eh. Yaani hiyo kama umeshiba, umeshiba peke yako wewe, pack uende nyumba.
Si afadhali mushikane basi na Nairobi.
Ehe.
Eh, washikane na Nairobi sababu iko karibu.
Bazu.
But again,
Aha.
Eh.
this person hana guarantee. Unajua sometimes ukiingia kwa government nashangaanga, kwa mbona unaanza kufikiria kama mjinga? Juu hauna guarantee, you are there for 5 years, eh? Ukitoka baada ya hiyo miaka 5, we ni raia.
Unajua.
So uto tu rules twenye una make tu upuzi sijui nini, unatenganisha hii unatenganisha hii, at the end of the day itakuja kula kwako kwa sababu
Sikiliza nikwambie jambo moja. Hapa kugawanya Kiambu itoke kwa mlima ni interest ya serikali.
Yeah.
Benefit ya serikali. Hakuna kitu ingine, wa Kiambu hamsaidiki.
Bazu alisema kitu moja, united we stand.
Eh.
Yeah,
Yes.
Divided,
we fall.
Yeah.
unaona, kama umeshiba, umeshiba peke yako.
Eh, peke yako.
Peke yako.
Wewe unataka kupeleka watu kwa shimo. Wewe ngojea siku zako zifike uende nyumba.
Watu wa Kiambu kuleni pesa, msitoke mlima na msitoke mlima.
Pesa kula. Mlima ni intact.
Eh.
Unaona? Lakini mimi nataka kuadvise my brother
Lakini walikuwa wanasema ati sasa ni Kemanogo, Kimani
Kimani Kimanogo.
Kimani Kimanogo.
Kemanogwe. Kinasema sisi mlima tunaona ya Gongu na ingine hii ingine alisema tunaita wanaona mlima gani?
Bazu, Bazu, Bazu.
Kilimambogo. Hakuna mlima ingine wanaona.
Kilimambogo hii hapa.
Kwa hivyo sisi tutatoka.
Bazu,
Ah.
Tuende wapi?
Bazu, acha nikwambie kitu moja, Bazu. Tusidanganyane. Unaona? This time mlima hatuna candidate.
Yeah, amna. Eh, sasa hii namna safa.
Gen Z wanataka nani? Matiang'i.
Yeah.
Awe deputized na nani?
Si mlima hata hatutaki candidate wa kazi gani?
Bazu. What we want, Bazu, the best bet itasimama.
Eh.
Matiang'i ni tisho. Zakayo know that.
But Matiang'i.
Just a minute, bro. But I stand corrected. That's my idea. We give it to Matiang'i.
Yeah.
Though mi simpendi, Sana.
Me the reason as to why.
Bro, just a minute, eh.
Okay, sorry.
Matiang'i aliharibu kazi zetu, si unakumbuka? Za betting na kila kitu.
Yeah, mbaya sana. Ah, mbaya.
Alikuwa Mr. Tough Man. Sijui kama yeye atakuja kuwa mbaya kama kuliko mwenye yako.
Sasa huyo atakuwa worse, atakuwa worse.
But ile arithmetic inaweza toa huyu jamani moja. Matiang'i for president, though hawana kura, tutawa support tu. Unajua Mount Kenya na dictate. Tupatie Kalonzo deputy. Unaona? Wamunyoro akuwe kama nani? Prime Minister. Unacheki? Eh?
Kwanza Kalonzo akiingia hapo deputy, ah, anafanya kazi vizuri sana. You will never know.
Ama bro, unafikiriaje wewe bro?
You will never know is the deputy of Kenya.
Matiang'i, sikiliza.
Ananyamazanga.
Hawa wote wanataka kugombea kiti ya nini? Ya presidency.
Yeah.
Hakuna mtu amekarangwa. Wote ni watu useless.
Wazuri unasema
Oh, serious.
Wote ni useless.
katika shamba la wanyama, una shamba la wanyama? Katika shamba la wanyama, wanyama wote ni jezi wanabadilisha.
Sawa.
We all
Kabisa.
Yeah.
know that.
Yeah.
Juzi mmeona huyu deputy ya Natembeya ameanza kutusi nani? Wamunyoro. Sasa where are we going? Lex ya Jimmy Wanjigi alienda wapi? Na by the way mzungu wa Katanga aliendaga wapi? Peter Kenneth sijui nani aliendaga wapi?
Unaona Peter Kenneth
Kenneth Peter.
Eh,
Huyo naye amenyamaza.
Martha Karua atatupigania?
Alishiba. Sasa Martha Karua shida ni anataka the top seat, but me I don't feel like Kenya ama any African country
Hawezi sababu gani?
Bado wamama bado.
in that matter. Wamama kidogo.
Suluhu atupeleka aje?
Suluhu kwanza anatupeleka worse.
Do you know biblically Bazu? Biblically speaking wanasemanga nchi ambayo inaongozwa na wamama hakuna pale inaenda. Are you aware of that?
Ni kwani Tanzania imeenda wapi?
Tanzania imeenda wapi?
Imeenda wapi?
Mama, mama, mama.
In fact sasa ana force.
Are you sure?
Sasa huko kwake watu wanalia than here. Actually hapa tunafaa tushukuru Ruto. Ukiona Ruto anapita unaambia Ruto wewe ni president wa nguvu.
Wanani?
Huko kwake wanalia.
Are you sure?
Yes.
Okay bro, kuna issue ingine before sijasahau. Jana CHAN iliisha.
Zipi hizo?
Si ni kweli? Mpira imeisha.
Mpira imeenda.
Manze sisi watu wa Nairobi tumesema asanti. Jam Nairobi imekwi?
Imeisha.
Eh?
Eh, manze kulikuwa kungori.
Lakini Hawkers walipigwa barabara yote hey.
Jam. Kutoka hapa 1.5 kilometer unachukua 4 hours
Yeah.
ndio ufike.
Bazu, nataka tupatie Kasongo credit. Si alijaribu this time around.
Alijaribu, alijaribu.
Hiyo milioni moja moja ilitumotivate.
Ah,
Ah, alijaribu.
hapo hongera.
Eh? Na kama unataka kukaa kwa hiyo kiti 40 million people, 40 million Kenyans.
Kasongo hongera hapo.
So tuweke milioni mbili mbili.
Mbili mbili hata hatuwezi kuwa na issue.
Tuuze hii nchi tu ama ni aje Bazu?
Imagine.
Lakini sasa sikiliza nikuambie, inaweza ikawa walilabishwa kitu pwa, lakini hii ingine hawaipati ng'o.
Bazu, acha nikwambie, CECAFA inakuja.
Mimi nitakubali, sikiliza, mimi nitakubali watapata ikiwa mifukoni mwao, si kuahidiwa.
Ehe.
Ah, washapewa ya president.
Bazu, mtu mmoja
Kuahidiwa
Eh,
alidanganyana, Bazu.
ipo amepewa.
Bahati ndo amedanganyana tu.
Bahati ndiye hajapati patia footballers pesa yao.
Bahati.
Una Bazu. But unaona hii game ni kama tulijaribu sana, si ni kweli?
Ah, hii game tumejaribu.
Tulitop hiyo group A.
Ah, tumejaribu.
Eh?
Ah, hiyo Kenya imejitahidi.
Ah, tumewapiga, tulipiga hadi Tanzania.
Hata wacha Tanzania, kama tulipiga Morocco, mimi ni kikombe tungechukua.
Eh? Si sasa tukipiga Tanzania, sasa tulipiga timu yenye ilienda kuwapiga.
Basi
Hii kikombe tukachukua hii.
Kama ilipigwa na Tanzania, nyinyi mlipiga Morocco.
Ai. Ai, si tulipiga Morocco vibaya sana.
Bazu na katimu kaitwa Madagascar kalitupigaje? Baadhi ya watu ni wakali.
Ilikuwa kuangukia.
Kama walipiga mpaka baba huko juu AU wako mpatia. Hao tunafaa tuheshimu, hao watu tuheshimu.
Eh, ni Wangori.
Lakini though game imeisha, we are thankful.
Yeah.
Lakini unasemaje kuhusu Bahati?
Eh, Bahati anafaa alipe players, aache kutafuta kiki na watu wenye wako biashara. Hakuna mtu alikuambia uwapatie 1 million. Uliamka we mwenyewe na ukatangazia na ukaanza kupiga picha.
Na si amesema by the way, amesema kwa milionea atanunua sijui TV47.
Wacha anunue, haina shida. Unaona yeye akitaka kununua hata Kenya, hatuna shida. As long as ile deni alipe.
Nani atamuuliza? Hiyo ni ahadi.
Sijui kama unanipata.
Bazu.
Alipeana ahadi.
Bazu.
Eh, na hadi ni deni.
Atoe hiyo ahadi.
Na kuna propaganda inaendelea. Ati Sonko ameappeal.
Ipi sasa?
Zile bao zilipigwa.
Ah, achana na Sonko.
Hii game ni itarudiwa tena. Sonko ameappeal.
Sonko si alikuwa amewaahidi pesa pia yeye?
Lakini ameappeal hizo bao ziko za ukweli.
Ah no, pesa alikuwa amewaahidi.
We bro, hajafanya hivyo.
Alikuwa ameahidi pesa.
Alikuwa amewaahidi 400 million.
Haya, ametoa.
Wapi?
Sonko ni Bazu
Ah, we
Ah,
anasona.
msenge,
Bazu,
wapi?
msenge, tutoke hapa.
mimi nakutambua, mimi nakutambua.
Ah.
Sonkore mimi nakutambua.
Sonko naye hapo kwa do. Sioni akitoboa kutoa. Mi si I don't feel Sonko ako na milioni so 4 ya kupeana.
Usijaribu kusema hivyo. Usiunderrate Sonko. Jamaa unajua amejenga nyumba sana kule Mua Hills.
Sikiliza.
Sawa, when he was in power.
Hiyo ni yake. Sikiliza, tunasema kile kitu ameahidi atatoa kweli.
400 million.
Wewe ujue kitu ya Sonko ni mtu anakuwaga muogo sana.
Aha.
Muogo. Na mtu anataka kujipendekeza kwa watu, mtu anataka ku show off.
Kwa kila mtu. Hadi niliona ati vile tulipigwa akilia.
Unaona?
Na saa hiyo ni fake.
Mimi no, mimi
Ah, like
Machozi ya mamba.
si yuko na nyinyi.
eh.
Sonko, mimi nakuaminia. You are an angel on earth.
Ah.
Unaona?
Ah, wapi,
You are an
Ah.
wacha kutunyamazisha.
angel on earth.
Huyu hakuna kitu.
Sonko, mimi nakutambua. Sonko rescue team.
Sikiliza nikwambie.
Eh.
Unasikiza?
Kwani Sonko amemfanyia nini huyu?
Si hivyo, huyu jamaa
Eh, amekula.
Amekula zake. Huyu ameshakula.
ukimwangalia right from ameanza huko chini.
Amesharamba.
Mm.
Sonko, mimi hujanipata shilingi moja,
Mm.
Wewe umesharamba,
lakini mimi unanibambanga deadly.
Yeye amelamba huyu.
umesharamba. Nikwambie kitu kimoja.
Bazu.
Kuna siku Sonko, kuna mama alikuwa mama mzee. Kama unakumbuka hiyo case, hiyo story.
Mhm.
Mama mzee alikuwa na around 90 years.
Mhm.
Sijui alifanya nini akawekwa jela.
Mm.
Akaenda akakosa fine ya 100,000.
Mm.
Hadi alikosa. Sonko alienda akakusanya watu wa media na nini na nini, akaenda akamtolea ile 100,000.
100K. Mm.
Nikuulize, ni watu wangapi wako na more than 100,000 wanaenda na wanasaidia na hawataki kutambulishwa?
Wengi sana.
Kama nani?
Si ni wengi?
Bazu, acha
Lakini
Wengi sana.
nikwambie.
yeye anatafuta tu jina.
Bazu.
Mi anafanyanga things for the public.
Lakini ni msenge tu wa kawaida.
Sio mimi kwangu si msenge.
Ah, ni msenge wa kawaida.
Mm.
Sonko, mimi nakuaminia. Hebu acha hiyo story Bazu. Kuna story kwa nileta hii ya you see Sonko, kuna mtu alisaidianga.
Mm.
Ule alikuwa anapeleka mtoto shule alafu something just happened.
Mm.
Sonko, mimi nilikurank juu ya hiyo. Bazu. Kuna story kwa nasema ya katiba.
Sikiliza, hata mimi kuna watu nasaidia.
Sana.
Nasaidia. Sawa.
Bazu, achia weka I'm listening.
Ah, listen to me. Kuna watu nasaidia.
Na uweki kwa mitandao.
Siweki kwa mitandao na siiti media ati ndio wanitabue, msinitabue, lakini nasaidia pia.
Eh. Yeah. Mm. Na mtu akisema na
Na sitaki unitambulike. Inasemekananga ukipeana kitu kama unasaidia mtu, si lazima watu wote wajue.
hii mkono isijue. Chenye umepeana na hii mkono hii ingine isijue.
Ficha.
Ni sawa, ni sawa bado acha kusema hivyo.
Alafu chenye pia anakusaidia nayo bro ni yenye tu amekuibia. So ah, wewe time yenye amekuwa governor huyu
Sonko amekuibia wapi?
Si alikuwa gavana,
jamaa
Huyu jamaa hata
alikuwa sisi ni watu wa
ametuchota bro.
hakuserve kitu.
Nairobi, amekula pesa yetu.
Aliserve mingi.
Hakuserve, alimpichiwa haraka haraka.
Kwani alimpichwa after how long? Si ilikuwa 3 years bro.
Yes, hiyo
That was a political.
Hii government sahii imekuwa kwa power in 3 years.
inanitosha.
Tumekuwa na maandamano ya Gen Z, tumekuwa na maandamano ya nini bro. 3 years is a very long time. Especially mahali penye una deal na mukuchu zaidi ya milioni so 5 per day.
Mimi hapo mimi Sonko already Sonko aliingia hiyo kiti akiwa ameshiba. Hata alikuwa anafanya tu favor.
Hakuna.
Bazu, hii story ya katiba unaonaje?
Yeah. Katiba tulio nayo sasa ilitekelezwa na ikapitishwa na Raila Odinga, lakini sasa juu ya interest zake ni kama tena inatakiwa ibadilishwe, sababu sikiliza nikwambie, wanatafuta kitu mambo kama ine ile wanajipendekeza za kwao,
Mm. Mm.
Toa vipengee.
Mm.
vipengele kama ine mzuri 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 ya kwao ile wanajifaidi, halafu wananchi wanatafuta nini, tutagusa wananchi, wanatafuta kimoja wanarusha pale.
Mm. Mm.
Sasa sisi tunaona ile moja, lakini inasaidia ine kwao, unaona?
Toa njiko.
Mm. 1 is to 4.
Sasa yeah, 1 is to 4 tunabebwa ujinga.
Mm.
Hiyo pesa si bure, hiyo ni pesa serikali inataka itenge, iweke wapi?
Mm.
Kwa katiba.
Mfukoni.
Kwa nini msirekebishe SHA kwanza?
Bazu, usirudi hiyo story ya SHA.
Kwa nini msilipe shule? Msilipe shule watoto wetu wasome.
Mm.
Kwa sababu Bazu umeongea vizuri sana.
Yeah.
Do you know the best, the ile kitu itakuja in future?
Mm.
Kiti ya MCA itakuwa the best. Kwanza vile baba alisema waondoe NGCDF yote kwa parliament.
Mhm. Yeah. Mm.
Irudiwe Kajora. Unakumbuka Kajora?
Yeah, Kajora.
Kajora ni MCA.
Mm. Mm.
Ama mimi nisimame Kajora pia Bazu. Ni kama pesa zote zitakuwa wapi?
Susimame pale.
Kama Kajora inaletewa NGCDF, MP abaki ku legislate.
So unataka kutibia? Mm.
Juu wao ndio the list of shame. Unaona? Hebu angalia kama juzi unasema tu wataimpeach nani?
Bazu mkubwa.
Wanasema wataimpeach hiyo baba yao huko juu.
Big boss.
Si ni kweli?
Mm. Ah, big boss naye impichiki.
Hiyo ni mtego kubwa sana.
Mm.
Mkimpeach huyu mtu jamaa atabaki kubaki kuwa wapi?
Au jamaa zitoka hapo.
Akitoka, acha nikwambie kitu moja. Kama Wamunyoro alitoka, yeye wakimtoa Supreme Court ama kila kitu.
Nini?
Kabla election nyingine ifanyike, kwa nini asiende?
Wewe unaongelea William Samoei Ruto? Ah, kuna
Ai, hapo
Kwa nini asiende?
ngumu, ngumu.
tusidanganyane, tusidanganyane, hapo hatoki.
Kwanza kitu ya kwanza, utu tumtuto wote twenye tunafanyia wenye wanamfanyia kazi, kwanza amewadouble akili, sawa?
Huyo alisema mtaona kivumbi, kivumbi mtakiona hapo zi.
Eh, kila mtu ako na akili zake mbili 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 kwa mtu mmoja.
Amua double.
Sijui kama unanipata?
Bro, acha nikwambie kitu moja.
Mm.
Unapokuwa mwerevu sana unaanza kuwa mjinga.
Mhm.
Umeenda kama university.
Mm.
Watu ndio tuna expect wafanye the best, lakini unafanyanga the opposite. Si ni kweli?
Mm. Mm. True.
MOJ alisema nini?
KU nimekataa. Kwa nini alikuwa anasema vitu kama hizo?
Nimekataa.
Uzakayo hata kama umerevuka sana, kuna peak utafika ufanya nini? Uanze kuwa mjinga.
Utaanza kurudi chini, yeah.
The other day umeona watoto wa Moi vile wanafanya? Wameanza kuwa beggars, ni kweli?
Yeah.
Your time is coming. Unaelewa? Hata ukikaa hapo another 10 years, utatoka tu.
Tutoka tu.
Hebu angalia kama shame. Jana Bazuri angalia vizuri kule game ya Morocco. Zuchu ndio atakuwa performer mkubwa.
Ah, hiyo nayo
Kenya
Wapi sasa?
walitukosea.
tulikosa mtu.
Walitukosea. Amanda anakujaje kuwa hapa msanii mkubwa kama nani?
Kitu cha kwanza tunajidharau sisi wenyewe.
Wewe unajua Nadia Mukami wewe?
Walikosa Kenya mzima wainue mtu mmoja na nchi yao waone Zuchu.
Eh? Wewe unajua Nadia Mukami wewe? Unajua Femi, unajua Saru?
Aje Khaligraph.
Ah, unajua Khaligraph Jones, kwanza acha hivyo.
Eh? Akina size 8 hao.
Unajua BN ni nani?
Usiseme Bahati, usiseme Bahati.
Bahati si msanii. Unajua BN ni nani?
Ama Willy Pose.
Hata angeweka Poze.
Basi walitukosea mtu mmoja.
Walikosa.
Si hata wangetoa jamaa wetu Maspring.
Maspring.
Maspring yange ile ange digital.
Digital, digital sound.
Maspring digital angefanya kitu ama sivyo. Sasa utoa tu huko ati who is Samantha?
Afadhali Maspring.
Sasa what is that? Eh? Bazu jana tumeanguka. Kenya tulikosa mtu mmoja tu.
Me I feel watu wenye wako pale juu wanatamani sana sisi wa Kenya tukuwe na uzalendo watufinyilie, lakini wao they are not part of uzalendo.
Sauti Sol.
Uzalendo kwa sababu hata nashangaa hata baba last time vile alikuwa na campaign to be president alileta msanii mkubwa kwa Diamond. I really I don't get why people are obsessed na ututu mtu yet sasa twa nje
Sababu ni twa nje.
Bazu, sasa English kosi.
nini?
Bazu tumekaa nayo Tanzania hivi Bazu.
Ni watu wa Ingilisi kosi
Ay,
Watu English kosi hapa tunakuja kutuongelesha
hao.
English kosi.
hapa. Ingia tu anakusomea English kosi.
Eh, ati hao sasa ndo naita.
Akina Shoti.
Ah.
Bazu. Kama walikuwa na interview Bazu.
Wewe.
Ati mimi ni bonge.
Wewe unaitwa Boge.
Na wewe ati cheusi.
Cheusi.
Sasa huyu rafiki yetu anaitwa aje Bazu?
Shoti.
Eh, mimi nitaitwa Shoti.
Na ule nyanya alikuwa na kichwa kubwa.
Shosho.
Alikuwa kichwa.
Anaitwa
Nimeitwa kichwa.
Unakumbuka?
kichwa.
Sasa kama mtu anaita shosho yake ati kichwa.
Kichwa.
Eh? Yeye ana nini? Lakini wako na uzalendo Bazu. Kule sikuwa na ukabila.
Uzalendo si
Bazu na ukabila TZ.
unajua mali TZ wako ni gani? TZ wako mali tulikuwa 2002. That's where they are right now. Hao ni watu wenye wanaishi nyuma yetu miaka mingi sana iliyopita.
Mtango Ujamaa village.
Eh.
Iliisha Bazu Ujamaa village.
Haijaisha.
So wale watu bado wanaishi maisha ya yani ya kishamba, sijui niite kishamba ama ni aje.
Na hiyo haitaisha.
They are not hawana wajachanuka.
Wana ushamba, ushamba. Tuseme wana ushamba.
Sijui kama unanipata. The moment yenye wataijua haki yangu ni hii, katiba inasema hivi. Unajua by the time ueleze mtu mwenye anaita chemistry kemia,
Kemia.
by the time umweleze what is an atom, uta take time.
Atom ni nini?
Yeah, uta miezi bro. So
Bazu ulikaa huko Bazu. Hebu tuambie uliwaona vipi hawa watu?
Hawa watu wako nyuma kama mkia.
wako behind.
Shida ni katiba ama ni nini ama ni wenyewe ama ni masomo?
No. Masomo bado iko chini. Sababu madarasa zote za huko wanasoma, kuna wale wanasoma kuanzia asubuhi mpaka saa 6.
Sana.
Na hao wengine waende nyumbani. Hiyo hiyo klasi wasome kuanzia saa 7 mpaka jioni saa 10 sasa.
Wengine kuna wasichana warembo, chakula zao ni nzuri,
Ah, acha nikwambie, unacheki hata sasa ukienda ushago, wasichana warembo utawapata.
kienyeji.
Vienyeji ni warembo bro.
Si mabroiler zetu tumezoea Bazu.
Lakini sawa Tanzania wanaharibu juu ya wanafikiria, ndio nakwambia wale wasee wako mbali sana na sisi kwa sababu wanafikiria mkorogo ni urembo. Sijui kama unanipata.
Hawajui mtu mweusi ana urembo wake.
Eh.
Urembo ni nini tukianzia kitu cha kwanza?
Urembo, sikiliza nikwambie, kwa mfano, na upige hiyo picha vizuri. Unaona huyu mtoto wa Moi, anaitwa yule alikuwa ameoa mzungu.
Yeah. Yeah.
Jonathan.
Jonathan.
Eh.
Alikuwa ameoa mzungu. Lakini ukiangalia huyo mzungu ati sababu ni mzungu ako na rangi nyeupe, hata ukipewa bure na usindikishiwe na pesa huwezi kumtaka.
Utaki?
Bazu nikuulize Bazu. Charles Njonjo alikuwa na mzungu pia? Kwani unaenda story mambo ya inferiority and whatever complex hapa?
Sikiliza, nielewe vizuri. Mi sijasema mtu mweupe si mrembo. Lakini kuna mtu mweupe ako very ugly.
Mwenye si mrembo.
Yaani si hata kama chura, sijui hata ana, no, no, no,
Ama ananyasha.
Hakuna kitu yako nayo.
no, no, no. Anakaa kama tubiri.
Hapo tu.
As in,
Sikiliza, anakaa tubiri, lakini rangi ni nyeupe, ni nzuri,
ni mweupe
Bazu acha
lakini ni
kabisa lakini mwagli.
hiyo.
tubiri.
Yeah.
Oh, ni cheupe.
So Watanzania wanaamini once you are brown ni kukua
Anajifiri kukoroga, ukijikoroga
Unakuwa
nini?
ati
mzuri.
Eh, eh,
wewe ni mrembo. Kuwa mrembo si weupe.
Albino ama zege Bazu albino wanatusiwa kitu aje huko?
Eh?
Zeru zeru.
Wanaitwa zeru zeru.
zeru zeru. Hey.
Sababu ya mkorogo zeru zeru. Bazu umeenda Mlolongo?
Uone wale Wakamba weupe waitango wa Wakamba wa mwelekano.
Wa Mlolongo.
Kama
Mlolongo.
Unajua Mlolongo wanategea madereva ya tu za trela.
So tunaelewa ako kazi.
Kuna place inaitwa Madharau Street hapo. Umenikumbusha. Unaona huyu dem ni kitu. Nadhani ni mzungu.
Akikusalimia unashangaa.
Ai, wacha tu bazuu.
Eh.
Lakini heri wengine at least Wanyanyuki ni half caste ya majoni
Eh.
Ni majoni, hao ni majoni sawa.
na hapa Ruiru tuko na nini? Ruiru tuko na Wachina wa Kikuyu.
Aha.
Etango China wi. Hii Kenya iko na
You
Wale represent wakitengeneza barabara.
vituko. Ai, imagine.
Sio pia pipeline.
Hata pipeline wako.
Unapata katoto kanaongea Kikamba na ni kamchina.
Wazi, lakini ukienda Madharau Street, kuna pale panaitwa Kathangaita.
Aha.
Saluti watu Kathangaita. Hao ni wazungu. Ni kama sababu ya madereva wa lori ama ni nini?
Ni madereva. Ni madereva wa Mlolongo.
Wasichana wa pale wazungu. Ai, acha tu. Otherwise bro, niko fiti.
So TZ, they are very behind. First of all, mimi naweza sema wale ni watu wanahitaji msaada mingi sana ikifika to exposure na a way of living. Kwa sababu unapata dem, manzia hawa Tanzania saa zingine unaweza ona dem ni mrembo uso. Alafu kidogo anaingiza mkono kwa kibeti unamwambia unaibiwa, unapata oh mkono ni yake. Alisahau kubleach mikono.
Iko different.
Ai, miguu,
Unajua
Unaona hizi tunikos
nini, knuckles.
aha.
ni black, lakini huku ni mzungu kabisa.
Hazibleachikangi.
Bazuu amekaa katika sekta ya mapodozi.
Mimi napodoka ya vipondozi. Mpaka huko Tanzania mimi najulikana James wa vipondozi. Lakini sio mimi nawapodoa.
Wanajipodoa.
Wanajipodoa wenyewe.
Wanajipodoa wao wenyewe.
Wewe ni kuwaletea tu equipment.
Mimi ni muigizaji tu. Wao watumie wasitumie.
Wazuu, ulienda China sababu ya vipodozi. Kitu ya kwanza Turkey sababu ya vipodozi.
Nimewaletea. Nimeenda Thailand nimewaletea.
Na mbona hujakuwa mweupe?
Sitaki mimi naliga hii rangi yangu. Sikiliza nikwambie. Hii, unaona hii weusi?
Una ile ya kumeza ungemeza Bazuu.
Sikiliza.
Bazuu angemeza mbili ya
Angemeza mbili
Nipe dakika moja, dakika
Bazuu
angalau.
moja, dakika moja.
angemeza mbili. Nasikiza.
Hii ngozi yangu, this is gold. Hii weusi wangu. Nikitaka kuwa mweupe hata kuliko wewe, hata sitachukua miezi 2. Utasema useme James amekuwa mzungu.
One time.
Nakumbuka siku moja.
Sababu gani? Sikiliza. Mtu mweupe akiamua kae kama mimi, pengine ajipake makaa. Lakini mimi nikitaka kuwa kama yeye ni one time.
Ni one time.
One man two man nitakuwa kama yeye.
Bazuu, hebu nipate ile hadithi.
Kwa hivyo hii ndiyo gold.
Bazuu, hebu nipate ile hadithi yako ukiwa China.
Gani?
Mtu akakuona mtu mweusi kabisa, akakuangalia, alikuwa wapi?
Si China. Tulienda huko Turkey, tukaenda nchi ingine inaitwa Gaziantep. Tulikuwa tunakunywa maziwa ya inaitwa nani?
Si kifaru, si ile
Ngamia ama
Ana Buffalo.
si ngamia, ile buffalo.
buffalo.
Yes, yes.
Tulikuwa tunakunywa maziwa ya buffalo.
What?
Sasa tulipofika airport Gaziantep ndio turudi Turkey.
Nani alikamua hiyo buffalo?
Na kamuliangwa?
Kuna watu wa kukamua buffalo.
Eh.
Sasa wakati tulikuwa airport turudi, sasa tulikuwa na huyu kazini ya kina Amos Kimunya na dani mwingine wa Amref Mangarachi.
Ni Waluya wa huko zile zao za kupigana. Mangarashi. Aha.
Sasa watu wanatutazama, tumama tumejifunika kama Bikira Maria, tunapakiza tumacho tu.
Tunakaa ninja.
Sasa tunakuja tunataka kupigwa picha na sisi.
Ati, hey, black man, ai, hii rangi yako inatoka.
Sasa wakija tunawaambia kama unataka kupigwa picha na sisi mtulipe.
Ah.
Sasa anaangalia watu weusi. Sasa anashika mkono hivi, anaangalia kama akigusagusa hivi rangi itatoka.
Giant.
Haamini sisi ni weusi.
So, wacha tuseme
Lakini bado kila nchi iko na mashida.
Eh.
Bado walikuwa na oba oba pesa.
Yeah, true.
hata kule pia wanaomba.
Hata huko na huku hivi kwanza tudem wetu tukiona mtu mwenye ako na rangi ingine hawezi kuangalia.
Wanaomba oba pesa. Sikiliza, unaona China. China, ukienda China ununue mizigo mizigo mizigo, unajua unanunua pengine ujaze container.
Yeah.
Anakuja akwambia, Afrika, Afrika roba, roba ati sisi ni matajiri sana. Roba ni mtu tajiri.
Ah.
Oh, hiyo nasema Alibaba ndio mwizi.
Alibaba ndiye mwizi. Sasa roba ni mtu tajiri, anakwambia, wewe ni tajiri sana.
Eh.
Yaani unanunua, unajaza container moja ukiwa peke yake. Na mimi hata kununua box kama hii, box mbili tatu sitaweza. Sina pesa. Mimi ni fukara, mimi ni maskini.
Na ukiangalia ni kamchina.
Wengine ni wa China, wengine hata ukienda Thailand kule Nara hoteli na nini na nini, wananiambia mimi nataka ukiondoka Unibebe tuondoke na wewe, uende ukaniandike kazi.
Basi lakini unajua umeniambia Thailand ukaniambia nikakumbuka kitu kimoja, Bazu.
Na ni ukweli by the way, ngoja. Thailand nasikia nini wanaume wanatan sana. Unaweza enda uone kademu katie, umbaie drinks, alafu ukienda na yeye unaenda unapata tu ako sawa, mambo inafanyika, alafu asubuhi anakuambia unajua mimi nilikuanga kama wewe.
Thailand kitu iko mimi najua, Bazu, vile uliniambia kama ni ukweli.
Iko.
Hiyo mambo iko.
Bazu, shetani alizaliwa huko na
Hey.
Shetani alizaliwa Thailand, akatairiwa huko huko
anakaanga huko na anaishingi huko.
Na kake.
na anaishi huko huko na hatatoka.
Kwa nini?
Ile mambo nimeona.
Story for another day.
Ah, niambie, atuguzia.
Ile mambo nimeona kule.
Eh.
Thailand huko ndio shetani anakaanga
Thailand. Shetani alizaliwa huko huko.
Kwani uliona nini bazu?
na anakaanga huko. Kwanza eating habits na starehe.
Ile niliona siwezi hata munisikie.
Mm?
Hata siwezi kusema we were there with Bazu.
Hiyo si mambo ya life.
Shetani alizaliwa wapi?
Huko huko
Thailand.
Mhm.
Thailand.
Anaishingi wapi?
Thailand.
Thailand.
Na vile mimi nataka kwenda huko.
Na ameoa wapi?
Utarudi Thailand.
Thailand.
Niko na rafiki yangu anaitwa Kaspul.
Sikiliza,
Kasipul.
Acha nianike Kaspul.
Sema sema Kasipul.
enda mahali kunaitwa Pattaya.
Mm.
Ndio utajua.
Ati Kasipul amefanya nini, bro?
Kasipul, the reason as to why nataka kwenda Thailand, Kasipul is a very good friend of mine na anani-inspire sana. Kasipul amepiga deal, amepata 20 million. Kasipul alisimamia Thailand.
Hiyo ni hela ndefu.
Hiyo pesa hawezi rudi nayo.
Hakurudi na kitu,
Arudi nayo wapi?
Yes.
hakurudi na ene. Sasa ndo nikasema kuwa ni Thailand. Hii Thailand watu wote wameenda Thailand wanarudingi
Thailand.
Thailand ndio kuna maisha,
wakisema we.
Ona Thailand.
ndio kuna umalaya ule mkubwa.
Mhm.
Hata ukienda na mwanamke,
Thailand, Hawaii, Dubai.
Mm.
sikiliza, we unakuja ukidropua mwanamke kila hoteli, kila hoteli, kila hoteli, na unalipa na unapewa risiti, na saa ya kumkuja kumchukua anakuja kuchukuliwa na magari.
Mm. Ah?
It is licensed, ni kitu
Kule.
Eh.
imeruhusiwa.
Si kama hapo kwetu ati ukiona kanjo
Wanakimbia kule, ni licensed na they are experts.
kule wako.
Haya.
Unaenda mahali kubwa kama hii,
Mm.
wengine wamepakanishwa hapa hapa, kuna kilaini 18 years,
Mm. Mm. Yeah, wanaenda na age.
wanaenda na age, na vile wanaenda na age ndio
Na mukuchu ndio.
Mhm.
wako na bei kali.
Ukitaka hata shosho bei.
18, 15 to 18 years mpaka hapo.
Mm. Ah, 15 to 18.
Yes.
Yes, 15 to 18 years hapo.
Mm.
Pande ile ingine wamekaa from 20 to 25.
Mm. Mm.
Hao ndio wazee.
Hao ni wazee sasa, ndio wanaitwa wazee.
Hao ni wazee sasa hata.
Sasa wewe ukikuja na mtu wa taxi
Wako na experience.
Mm.
anakuleta, wewe si ni mgeni, amekutoa pengine airport, anakuonyesha picha ya catalog.
Mm. Mm. Unataka mgani? Mm.
I take you here, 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 here.
Mm.
Unaona wanawake hawana maguo.
Unasema I want nyash. Eh.
Kama wewe ni watama unasema unapelekwa.
Nyash.
Unasahau kitu kwenda kununia huko inaishia huko.
Sasa unaigiziwa ile mlango,
Eh.
Aha.
Na tuote ni tumu China China.
unaambiwa kutoka hapo kuja hivi wa 18 hao ni 4000.
Mm. Mm. Mm.
Sex and massage.
We.
Na kutoka pande ile na huko sex and massage it is 2000 converted to Kenya money.
Kwenda hivyo. Eh. Mm.
Inaanza kuteremka.
Mm.
Sasa hao hawana bei. Sasa wewe uchague mfuko yako tu.
Hey. Sasa wewe ni kupita pale ni kama uko nini? Inaitangwa aje ile ya president?
Hiyo sasa hiyo podium.
Gwaride.
Gwaride
Gwaride.
Ni kupita
Sasa
unakagua tu.
unaangalia nani ako na nyash.
sikiliza nikwambie.
Eh.
Sasa ukiingia tu, simama na wewe ni mgeni umekuja kuchagua. Wote wanasimama, wanasema mi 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 mi.
Aya.
Wengine mi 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 mi, wazee kwa wadogo.
Yaani wamekuwa ni kama hoka hapa Muthurwa Market.
Wote wanakung'ang'ania.
Ah.
Wanataka uchague, wanataka unichague.
200 200.
Mi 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 mi. Upande huko mi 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 mi.
Eh.
Sasa shida kubwa ni hata ukichagua
Sasa mpaka unachanganyikiwa.
Mm.
hakuna hiyo sisemi, nothing is there. We are proud of our African queens.
Mm.
Kuu ni gute ama bazuri ona vipi wewe?
African women are the best.
Yes.
Yes.
Kuu ni gute.
Nikute.
Kunigote.
Eh?
Eh.
Ni kutupa.
Au ukienda huko unaweza sahau ile tumeendea urudi na utamu una ki
Una kitu.
bros, ukienda kule juu use your
Common sense. Mm. Oblongata medulla.
Others bro, we are good.
Manze mimi nimefurahia. Today's episode was awesome.
Yeah. So awesome.
Yeah, tumekawia sana bila kufanya podcast but now we are back. Kwa mpigo tena sana. Tutakuwa na story kibao, anything yenye ina trend. Kama kuna kitu yenye unataka tuongelelee, comment hapo chini, weka comment. Na kama huja subscribe, manze subscribe. Tutakuanga hapa each and every Sunday tunakupatia mambo matamu. Au sio? So manze, for now sisi tunakuambia peace out.
Yeah. Like it.
Mhm.